بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe. Arrahmanir Rahim, mwenye kuneemesha neema kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo. Maliki yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo. Al-Allama At-Tabatabai rahimahullah kwenye tafsiri yake nzuri Al-Mizan fi tafsiri al-Quran, ukurasa wa 27, baada ya kuzibainisha aya ambazo nimezisoma mbele yenu, akaingilia bahthi mpya aliyoiita bahthun riwaiyun, bahthi ya riwaya. Katika bahthi hiyo tumeona na sisi kujaliza baadhi ya mambo ili kuzidi kufaidika na tafsiri na bayani ya Al-Allama Tabatabai. Katika kikao chetu cha leo, moja ya mambo tutakayoyabainisha ni al-mas'alatu al-ashira, ni mas'ala ya 10 katika bahthi yetu ya 5, ambayo ni bahthi kuelezea neno alhamdulillah, au kwa ibara nyingine bahthul hamd. Bahthi hiyo ambayo imetupeleka leo kwenye masala ya 5, naomba masala haya ya 5 tuyape jina lifuatalo: alhamdu yakunu ala miqdari ilmi alhamid. Katika masala muhimu ya kuyajua kwenye kulitafsiri neno alhamdulillahi rabbil alamin, nimependa kwenye bahthi yetu ya 10 kwenye tafsiri ya alhamdulillah, masala haya tuyaite alhamdu yakunu ala miqdari ilmi alhamid.
Alhamdulillah, kumshukuru Mungu unapopata jambo, kusema alhamdulillah, yakunu ala miqdari ilmi alhamid, kunakuwa ni kwa kiwango cha elimu ya yule anayesema alhamdulillah. Nini maana ya maneno haya? Kila anayemshukuru Mungu, kila anayemshukuru Mungu, kila anayepata taufiki ya kusema alhamdulillah, na kikawa kiwango chake cha ujuzi, cha elimu, cha kutambua mambo, cha kumtambua Mungu ni kikubwa, ndipo alhamdulillah inapokuwa ya uhakika. Kwa ibara nyingine nyepesi na kwa Kiswahili chepesi, kila unapomjua Mungu, kila unapokuwa na maarifa ya kumtambua Mungu, ndivyo uhakika wa kumshukuru unapomshukuru unakuwa na nguvu. Kila unaposema alhamdulillah, unamwambia Mungu, Mungu ninakushukuru, na upeo wako na maarifa yako ya kumtambua Mungu ni makubwa, basi uhakika wa hii shukurani unakuwa na nguvu zaidi. Mtoto wa miaka 3 4 aliyefundishwa madrasa kwamba ukimaliza kunywa maji, ukimaliza kula sema alhamdulillahi rabbil alamin, yeye anaisema na kuiimba kama kasuku. Kasuku albabgha. Kama utamfunza kila siku nyumbani, ukitoka sema alhamdulillahi rabbil alamin, basi na yeye atakuwa anasema kila siku akikuona alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini je, anajua kima cha alhamdulillahi rabbil alamin? Aliyemtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamtambua Mungu ukweli wa kumtambua, akasujudi sijidatu shukuri kwa sababu ya neema aliyopata, na katika sijida hiyo akasema alhamdulillahi rabbil alamin. Je, unaona alhamdu yake na shukurani yake anavyomshukuru Mungu ni sawasawa na mtu ambaye hajamtambua Mungu hakika ya kumtambua? La, ni tofauti. Kwa hivyo kila unavyomtambua Mungu zaidi, kila unavyokuwa na maarifa makubwa na Mungu zaidi, ndipo shukurani yako, kumshukuru kwako Mungu, alhamdulillahi yako inavyokuwa na nguvu zaidi na umakini zaidi. Isa alayhi wa ala nabiyina wa aimmatina afdalu salati wassalam, yeye tunasoma ya kwamba Isa alikuwa akitembea juu ya maji, akiona huu ni mto, hii ni bahari, wala hasumbuki, anakanyaga tu juu anakwenda. Lakini baadhi ya wanafunzi wa Isa alayhi salam wakashindwa. Alisemaje? Aliwaambia, nyinyi bado hamjamtambua Mungu uhakika wa kumtambua. Hamjamtambua Mungu uhakika wa kumtambua. Kwa hivyo kila unapomtambua Mungu kwa uhakika, unapomjua Mungu, unapokuwa na maarifa mapana, ndipo shukurani yako, ndipo alhamdulillahi yako inapokuwa na nguvu na kubwa zaidi.
Katika kuyanyambua masala haya, nimependa leo nisome mbele yenu Tafsiru al-Jawahir, Al-Jawahir fi tafsiri al-Quran al-Karim ya mwanawazuoni mkubwa, ya mwanachuoni mkubwa na imamu mkubwa wa Waislam kutoka Misri kwenye chuo cha Azharu Sharif, aliyekuwa mwalimu kwenye chuo hicho akijulikana kwa jina la Sheikh Tantawi Jauhari. Kwenye tafsiri yake nzuri na tafsiri yake ya kupendeza, mjeledi wa kwanza ukurasa wa 13, kwenye kulitafsiri neno alhamdulillahi rabbil alamin, Sheikh Tantawi anasema: ala wa innal hamida kullama kana a'rafa bisifati almahmudi kana asdaqa hamda. Kila anayesema alhamdulillah akawa anamjua vizuri huyo anayemsifu, kana asdaqa hamda, alhamdulillahi yake, shukurani yake inakuwa ni asdaq zaidi, inakuwa ni kweli zaidi, ni hakika zaidi. Sisi huku kwetu, nataka nipite hapa kwenye hakika ya kujua. Huku kwetu neno takbir ni kitu cha kawaida. Mzungumzaji akiongea vizuri, watu wanasema takbir, watu wanasema Allahu akbar. Zamani ilikuwa tunasema mswalieni Mtume, lakini tukaja tukaondolewa mswalieni Mtume, tukawekewa takbir. Ala kulli hal, sio mbaya takbir. Takbir tunafanyaje? Tunasema Allahu akbar. Lakini hivi wale wanaosema Allahu akbar, tukiambiwa takbiri, tunajua uhakika wa Allahu akbar? Uhakika wa Mungu ni mkubwa? Ni kweli tunajua? La, ni wachache wanaojua kwamba Allahu akbar. Sasa kila maarifa yako yanapozidi kumjua Mungu, ndipo unapozidi kila jambo unalolifanya linakuwa na uhakika na ukweli zaidi. Ruhullah Almusawiyu Alkhumainiyu mufajiru thawrati alislamiyya, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Alkhumainiyu alazim, huyu mwanawazuoni mkubwa na mwanasufi mkubwa huyu na mwanatwarika mkubwa, siku za baridi kali, siku za baridi kali, hiyo baridi haiko kwetu Tanzania. Siku za baridi kali, theluji inaanguka, Khomeini amesimama anaswali, anapiga takbira Allahu, lile kusema neno Allahu akbar anatoka jasho. Kipindi cha baridi kali, Allahu akbar, Allah Allah, Mungu mkubwa, mkubwa, Mungu mkubwa. Mkubwa vipi? Hiyo mkubwa vipi ni wachache wanaoijua. Yeye Khomeini alivyokuwa na uhakika wa kuijua Allahu akbar, alikuwa anatoka jasho wakati wa baridi kali. Allahu akbar ndiyo ile ile tunayosoma sisi hapa kwenye swala, lakini Allahu akbar ambayo ndiyo tunayosoma sisi ndiyo ilimwangusha shaha kule Iran.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahu akbar ile ile. Kwa hivyo kila unapomjua Mungu yule unayemsifu, hakika ya kumjua, ile shukurani yako kwa Mungu inakuwa ni kubwa zaidi. Wa kullama kana Qalila alilmi biha kana aqraba ila alkidhbi fi hamdihi. Na kila unapokuwa uhakika wako, ujuzi wako wa kumjua Mungu na maarifa ya Mungu ni madogo, alafu ukamwambia Mungu alhamdulillah, haya maneno yako kwenye uongo ni karibu zaidi kuliko ukweli. Ni kweli wewe unamshukuru Mungu? Ni kweli? Ni kweli umesema Mungu nakushukuru? Kama kweli unamshukuru Mungu, mbona baada ya kutoka kwako tu hapa ndani, ukishatoka nje unakaa barabarani unamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Umeona ulivyokuwa muongo eh? Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, mwabudu Mungu mpaka uwe na uhakika, ilmu lyaqin, haqiqa alwujud bima huwa huwa, uhakika ambao hauna shaka. Kwa hiyo kila anapokuwa mtu kumjua Mungu kuko chini, alafu akajifanya anafanya mambo ya Mungu, kwenye ukweli yuko mbali, kwenye uongo yuko karibu zaidi. Walidhalika najidu nnasa idha aradu taabina mayitin au takrimi hayyin jamau min alkutubi ma kana lahu min mahmadi. Sheikh Tantawi Jauhari anaendelea kusema kwenye tafsiri yake Aljawahiru fi tafsiri alquran, ukurasa wa 13, anasema angalia, watu wanapotaka kuwaenzi watu wao waliokufa, au wanapotaka kulienzi kabila au watu fulani waliofanya kazi fulani nzuri, tunataka tuwaenzi mashujaa walioiletea uhuru Tanganyika ikawa Tanzania. Tunataka tuwasifu hao, tuwaenzi, tuwashukuru. Tunataka tuwashukuru watu waliokuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha bara la Afrika linakuwa huru, linapata freedom, linakuwa independent, halitawaliwi na mtu. Wa Afrika wanasema wenyewe rai zao na fikra zao. Tunapotaka kuwaenzi hao tunafanyaje? Huwa tunakwenda kwenye vitabu, tunasoma historia zao na habari zao. Why? Because, kwa sababu hatuwezi kuwaenzi, hatuwezi kuwashukuru mpaka tuwatambue vizuri. Hatuwezi kumwenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mzee Abedi Karume kama hatuja kuwasoma, kuwatambua wao ni nani katika taifa hili. Tukiwajua wao ni nani katika taifa hili, ndiyo tunapoweza kuwashukuru na kuwaenzi, na wengine waliopigania uhuru wa Tanzania au Tanganyika wakati huo. Na hivyo hivyo wewe utamshukuruje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala useme alhamdulillah, Mungu nakushukuru umenipa chakula, wakati Mungu mwenyewe humjui? Kwa hiyo you are liar, we ni mwongo, si mkweli. Haya, wa idha aradu dhamman naqabu anil a'mali sayyiati fahakadha huna. Tukitaka tumzungumzu mtu vibaya, kipindi kile cha vita vya the Kagera War, ha? Wengine walikuwa hamjazaliwa hapa, si ndio eh? Vita vya Kagera tumepigana sisi na Uganda, tukamsambaratisha Amini kwa dakika chache tu. Sasa kipindi kile ilikuwa mashuleni tunafundishwa ubaya wa Amini, wa Rais Wa rais wa Uganda Amini. Tulikuwa tunaambiwa rais ni mwanadamu lakini anamkia. Idi Amini anamkia kama vile kenge. Na tulikuwa tukiambiwa kwamba anakula watu. Sasa ukitaka ili mtu umseme vibaya, huwezi kumsema vibaya mpaka ufanyeje? Mpaka uende ukasome, ukatafute mabaya yake, uyachague, alafu uyaseme. Sasa na hivyo hivyo unapotaka kumsifu Mungu, Mungu hana mabaya, Mungu ana mazuri. Ili useme alhamdulillahi rabbil alamin ya kisawasawa, lazima ufanyeje? Lazima umjue huyu Mungu mwenyewe. Huyo na Mungu nakushukuru umenipa afya njema. Sipaka umjue kwamba hiyo afya amekupa wewe. Fakadhalika huna Sheikh Tantawi anasema lan ya'rifa almuslimuna mahamid Allah hatta yaqra'u nidhama at-tabi'a li'annaha af'aluhu. Maneno mazuri sana haya leo. Anasema Waislamu hawatoweza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sawasawa na kumjua Mungu kisawasawa, hatta yaqra'u nidhama at-tabi'ati mudhafun ilayhi, mpaka wasome nidhamu, wasome dunia, wasome mazingira. Sanurihim ayatina fi shu fil afaqi wa shu wa fi anfusihim hatta yatabayyana annahu alhaq. Naomba salawatu. Sheikh Tantawi Jauhari anasema hatuwezi sisi kumshukuru Mungu kisawasawa, hatuwezi kusema Mungu alhamdulillah kama sisi hatukuijua civics vizuri, kama sisi hatukuijua science vizuri, kama sisi hatukuijua geography vizuri, kama sisi hatukuijua history vizuri, kama sisi hatukujua tiba vizuri, hatuwezi tukamshukuru Mungu kisawasawa. Hatuwezi hata siku moja. Lan ya'rifa almuslimuna mahamid Allah hatta yaqra'u nidhama at-tabi'a. Billahi alaikum, ebu nendeni mkamwangalie yule mnyama anayeitwa nyuki. Nidhama at-tabi'a, mazingira. Ebu nenda kampeleleze nyuki, yale maajabu aliyokuwa nayo na virozo alivyokuwa navyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa ujuzi, amempa ilham. Wa auha rabbuka ila nahli, Mungu amempa upeo na ujuzi. Ujuzi huo aliyompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatengeneza sharaban, kinywaji ambacho fihi shifaun linnas, kinywaji ambacho ni dawa kwa mwanadamu. Kinywaji hicho anakitengeneza vipi? Angalia maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyaweka kwa huyu mdudu huyu na kiumbe hiki. Sasa angalia, anayemsoma nyuki akamjua nyuki kwa undani, anaponyanyua mikono akasema alhamdulillah, Mungu unajua, ni tofauti alhamdu yake na asiyejua hakika ya nyuki. Nyuki anaruka, anakwenda kwenye ua, anafika kwenye ua, yamtasu rahiqaha, anafyonza juisi iliyokuwa pale, anafyonza maji yale ya ua, alafu anarudi kwenye malalo yake, kwenye sehemu yake anayotengeneza asali.
Alichokifyonza kile anakiweka pale mahala maalumu kwa taratibu maalumu. Mwenyezi Mungu anampa ujuzi kwamba asiondoke kwenda kwenye ua jingine. Hapana, ende kwenye ua la aina ile ile. Kwa nini? Kwa sababu anapokwenda kwenye ua lile, miguu yake wakati amekanyaga kwenye ua la kwanza, amebeba pale vimelea vya kuweza kuzalisha kwenye ua jingine. Kwa hivyo anapokwenda kule anahamisha vimelea vya kiume ili kule kuweze kuzalika, na haendi kwenye ua jingine. Kwa nini? Kwa sababu anapokwenda kwenye ua jingine anasumbuka na anapata tabu, anakuwa kama vile anaanza kazi upya. Lakini si hivyo tu, anapokwenda kwenye ua jingine, asali utakayoipata haitokuwa asali safi na nzuri na ya kupendeza. Muangalie nyuki ambaye anachukua tu, anafyonza tu maji yaliyoko kwenye ua la karamful, la karafuu. Angalia hiyo asali anayoitengeneza ni karafuu tupu. Kwa nini Mungu asimpe ujuzi wa kwenda sehemu nyingine? Kwanza ni usumbufu, lakini anataka atengeneze kitu muhimu na dawa kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hivyo angalia nyuki, ukimjua hivi ukajua hakika yake hii kazi anayoifanya, ukanyanyua mikono ukasema alhamdulillahi rabbil alamin, himdi yako wewe, kumshukuru kwako wewe Mungu ni tofauti na nani? Ni tofauti na mtu mwingine ambaye hajui nyuki anatengeneza vipi asali ambayo ni kinywaji muhimu, ni kinywaji ambacho ni tiba kwa mwanadamu. Na ndiyo maana anasema shekhe ya kwamba lan ya'rifa almuslimuna mahamid Allah, Waislamu hawatoweza kumjua Mungu kwa uhakika, wala hawatoweza kumshukuru Mungu kwa uhakika, hata yaqra'u nidhama at-tabi'a, mpaka Waislamu wasome mazingira, wasome tabia, wasome tabia nchi. Al-Allama Al-Sheikh Abdullah Nasir hafidhahu Allah wa qawwa, Mwenyezi Mungu ampe nguvu na amuhafidhi. Sheikh Abdullah Nasir anasema ukiisoma Quran, aya zinazowataka Waislamu wakafanye tafiti, aya zinazowataka Waislamu wakazame kwenye sayansi, wakazame kwenye teknolojia ni nyingi kuliko aya zinazozungumzia habari ya kumwabudu Mungu na habari ya udhu na swala. Afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hivyo hawamwangalii ngamia namna ameumbwa umbwa vipi? Qur'ani inatuambia twende tukafanye research, twende tukafanye bahthi, tumwangalie. Why? Kwa sababu unapofanya research ukamsoma ngamia vizuri, ndipo utakaponyanyua mikono ukasema alhamdulillahi rabbil alamin. Wa auha rabbuka ila an-nahl, la ilaha illa Allah. Mungu akampa ilhamu nyuki. Lakini napenda ninakili mfano mmoja pia wa kupendeza sana, ambapo Mungu hazungumzi maneno yake ovyo ovyo. Kwa nini Mungu asiwataje wadudu wengi tu akataja baadhi ya wadudu ndani ya Qur'an?
Katika wadudu waliowataja ni ankabut, baibui, hariri. Na Mungu akaisifuje nyumba yake? Wa inna auhana albuyuti, kama kuna nyumba ya ovyo ovyo, nyumba ambayo haina thamani ni baitul ankabut, lau kanu yaalamun. Lakini watu hawajui shehe, uhakika wa baitul ankabut, uhakika wa nyumba ya baibui. Sasa sitaki nizame kwenye falsafa huko, maana kuna tafsiri, kuna mambo mengi huko baitul ankabut. Moja ya tafsiri nzuri niliyoisikia na ya kupendeza ni kwamba imeitwa ni wahan, ni nyumba dhaifu. Kwa nini? Kwa sababu yule anayeiamirisha nyumba, anayejenga nyumba yake, wakati akashazaa watoto wakikua wanamuua yeye mwenyewe, kwa hiyo anabakiwa. Hii ni nyumba dhaifu. Ala kula hal, mimi upande wangu naotaka kuurakiz na kuutilia nguvu ni upande wa ujenzi wa ile nyumba. Wasomi wanaiita nyumba ya baibui, wanasema ni handasatun ilahiya, ni ujenzi, ni tasmim, ni handasa, ni uhandisi wa kimungu. Ama mwanadamu muhandisi anapokuja hapa akatuchorea nyumba, akatujengea nyumba na msikiti mzuri kama huu, hii ni handasatun basharia. Hii ni handasa, ni tasmim, ni uchoraji, ni ujengaji wa kiwanadamu huu. Lakini wabaibui, handasatun ilahiya. Handasatun ilahiya vipi? Angalia baibui ule udhaifu wake aliyokuwa nao. Anakuja hapa kwenye mti, anatengeneza nyumba yake. Mwenyezi Mungu akampa mada, akampa katika yale mate yake, akampa mate ambayo yanaweza kuganda kama vile gundi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hiyo anaiweka nyumba yake. Akishamaliza kuiweka, anaiwekea gundi. Gundi lile katika mambo ya maajabu aliyotoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo maana wasomi wakasema ni handasa, ni uhandisi wa kimungu. Mada ile anayoitoa ambayo inaganda, angalia upepo mkali unapokuja, upepo utaondoa mabati yenu mliokuwa nayo, upepo utang'oa nyumba zenu. Lakini nyumba iliyoambiwa ni auhanal buyuti ipo, haiondoki kwa upepo. Kimbunga kikija kitaondoa nyumba zenu, kitazibeba nyumba zenu, zitavunjika vunjika. Lakini nyumba ya baibui iliyoambiwa ndiyo nyumba dhaifu, kimbunga hakiondoi hiyo nyumba. Lakini la maajabu zaidi, mwanadamu asubuhi anatoka na kwenda kibaruani kutafuta chakula. Ndege anaondoka asubuhi tumbo tupu, anakwenda kutafuta mpunga wa watu na mchele wa watu, anakula, anajaza, anarudi hapa. Lakini angalia nyumba ya baibui, la ilaha illa Allah, iliyoitwa nyumba dhaifu. Nyumba ya baibui pale pale alipo gundi alilopewa na Mungu ambalo ameliweka kwenye ile nyumba yake, kanapokuja kanzi kakifika pale amepata chakula yeye na watoto wake. Naomba swala watu. Mwanadamu mpaka atoke nyumbani asubuhi ende akatafute huko, huwezi kubakia nyumbani. Mungu anawaambieni siru fil ard, tokeni nendeni. Fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Mkimaliza kuswali msikae hapa mkapiga tasbihi, nendeni mkatafute riziki. Riziki haiwajilieni hapa, ndeni mkaitafute.
Si hivyo tu, salatu laili imepunguzwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu watoke wakatafute riziki.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ard yabtaghuna min fadlillah faqra'u ma tayassara minhu. Mungu amejua kuna watu asubuhi wanataka wende wakakate vigogo, wakakate miti, watengeneze tanu kwa ajili ya mkaa. Mungu anajua mikono yao imekuwa mikavu kwa sababu ya kushika shoka mizito. Mkono huo Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Labbaika ya Rasul Allah, labbaika ya Rasul Allah, labbaika ya Rasul, labbaika ya Rasul.
mkono huo Mtume sallallahu alayhi wa ali alipopewa na mmoja katika maswahaba wake, akamwambia mbona uko hivi? Asema, ya Rasulullah, mkono huu nautumia kukata miti kwa sababu ya kutafuta riziki ya halali. Mtume akauchukua akaubusu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Baibui hatoki kwenda kusumbuka, nyumba yake ile ile ndiyo mahala pa kulala, ndiyo mahala pa kuishi, na kadudu kakija kanakamatwa, amepata riziki kwa utulivu kabisa, kwa utulivu kabisa. Sasa anayemsoma baibui na akaijua siri ya baibui na uhakika wa baibui, huyu akinyanyua mikono akasema alhamdulillahi rabbil alamin, analisema hilo kwa uhakika na kwa maarifa, analisema kwa uhakika na kwa maarifa. Sheikh Tantawi kwenye tafsiri yake hii Al-Jawahir fi tafsiri al-Quran anaendelea kusema, law ya'rifa almuslimuna mahamid Allah hatta yaqra'u nidham at-tabi'a. Limadha? Kwa nini Waislamu hawatoweza kumshukuru kisawasawa Mungu mpaka wajue? Kwa nini? Anasema kwa sababu liannaha af'alu wa atharu.
Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa nini? Anasema kwa sababu haya mambo yote unayoyaona, habari ya nzi, sisimizi, nyuki na vidudu na hali ya mazingira, hayo tunayoyaona, haya yote ni afaaluhu wa atharuhu wa ajaibu sun'i. Haya yote ni ya Mungu, haya ni athari za Mungu. Sasa ukitaka kumjua Mungu kisawasawa, ni hizi athari zake hizi. Alba'ratu tadullu ala shu? Tadullu ala albair. Yule mwanamke amekwenda kumthibitisha Mungu, uwepo wa Mungu kwa sababu ya kinyesi ya mnyama, cha mnyama. Kinyesi cha mnyama kikafanya athibitishe ya kwamba hapa kuna mnyama amepita. Afasamaun dhatu abraj, hivi hii mbingu iliyokuwa nzuri hivi, ardhi iliyokuwa na taratibu hii, haifahamishi ya kwamba yuko aliyoitengeneza? Athar, kujua haya mambo kunampelekea mtu kujua kwamba kweli Mungu yupo. Liannaha afaalu, kwa hivyo unavyoviona ni vitendo vyake. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mungu anapotaka jambo hulifanya. Kwa hivyo haya unayoyaona, vitu unavyoviona ni vitendo vya Mungu, ni maneno ya Mungu. Mungu hasemi kun, yani Mungu hana muda wa kusema kuwa, yani mpaka aseme kuwa wewe fulani, kuwa alafu ndio liwe. Amruhu baina alkafi wanuni.
Hahitaji aseme, muda hauturuhusu, ningeyasema aliyoyasema Sayyidi wa Maulaya Amiri lmuminin wa qaidi lghurri lmuhajjalin imami lmashariqi walmagharib asadillahi lghalib Sayyidi wa Maulaya Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi, alivyolitafsiri hili neno idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, anakusudia nini? Je, mpaka Mungu aseme? Je, mpaka afikirie? La, la, la. Ana sherehe maelezo makubwa na ya kupendeza, lakini Mungu hahitaji hivyo, hahitaji kusema. Na ndiyo maana Manasara walipomwambia Sayyidina Muhammad ya kwamba Isa ni mtoto wa Mungu na ni Mungu, Jibrili akamsomesha Sayyidina Muhammad akamwambia, waambieje? Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Mungu alivyomuumba Isa ni kama vile alivyomuumba nani? Alivyomuumba Adamu, hakuna tofauti yoyote. Na ndiyo pale Mungu anaposema wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Isa ni kalimatullah. Nini kalimatullah? Yani kalimatullah fi'lullah. Kalimatullah yani fi'lullah. Vitendo vya Mungu ni vingi, vyote unavyoviona haya ni kalimatullah. Sisi wote na vitu vyote ni maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu yani vitendo vya Mungu. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam. Isa ni neno la Mungu. Nini maana neno la Mungu? Yani kitendo cha Mungu. Qul law kana albahru midadan likalimati rabbi lanafida albahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Lau ingekuwa ile bahari yote ni wino inaandika kazi za Mungu, bahari ingekwisha, bado kazi za Mungu zipo. Kwa hivyo shekhe anasema Waislamu wakitaka kujua, wakitaka kumshukuru Mwenyezi Mungu kisawasawa, kiuhakika, lazima wayasome mazingira, wasome athar, wasome mambo, wazame kwenye mambo. Na kama nilivyosema, Qur'ani ndio inaelekeza huko. Qur'ani ndio inaelekeza huko kwenye kufanya research, kwenye kuwa na vituo vya kufanya upekuzi. Wewe katika maisha yako umewahi kusikia Washington kumekuwa na njaa? New York, wama adraka ma hiya New York. Kitaka majengo yanayoitwa kwa Kiarabu natihatu sahab, yani nyumba zinafika mawinguni, nenda zako New York, nenda zako Washington. Dunia huko baba, majengo ya kupita kiasi, starehe za hali ya juu. Kwa hivyo tabia, mazingira, kuyajua haya kutatupelekea kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndivyo Qur'ani inavyoelekeza. Ulaya, mmeshawahi kusikia kuna njaa? Kwa nini wao hawapati matatizo ya njaa? Why? Ni kwa sababu ya vyuo vinavyofanya research na kuelekeza jamii yao. Jamani, kulingana na hali ya mazingira, mwaka huu kutakuwa hakuna mvua. Kwa hivyo mvua isitegemewe katika kilimo. Wakulima wa ngano kule Texas, wakulima wa ngano safari hii msisubiri mvua. Mvua, maji ya mwaka huu ya hafidhini, mwakani kutakuwa Texas hakuna mvua. Texas siku zote inatoa ngano.
Mahindi. Miaka ya nyuma tulikuwa na njaa hapa. Tukapata mahindi ya njano. Sikumbuki ule mwaka mzee Mwakitogo ulikuwa unaitwa mwaka gani, ulikuwa na jina ule. Sijui njaa ya mahindi au njaa ya nini. Kwa tunakula huku ugali wa nadhania ndio njaa ile ile iliyotokea tukawa tunakula makopa kutoka Kigoma. Mwenyezi Mungu ayahifadhi Kigoma na watu wake insha Allah. Kwa hivyo kwa nini? Ni kwa sababu ya vyuo vya research. Ni vyuo vile ambavyo Mungu ametutaka tuwe na vyuo hivyo. Na hongera kwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwa kazi nzuri na kazi ya Kiislamu iliyofanyika jana au juzi ya kuweza kurusha satellite kwenda nje ya masafa ya Iran kwa mara sita. Nje ya masafa ya Iran kwa mara sita, ambapo satellite hii kazi yake ni nini? Ni tafiti za kielimu, yale yale yaliyosemwa ni Qur'ani na maelekezo ya Mtume na Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Lakini kubwa zaidi la kufurahisha, tafiti hizi wanakwenda kufanya tafiti ya nini? Naomba unisikilize kwa makini hapa. Ujue Uislamu wa Ahlul Bait alayhimus salam ndio al-Islamu al-asil, ndio Uislamu asili, kwa sababu ndio Uislamu unaoweza kuondoa matatizo ya Waislamu. Satelaiti ile itakuwa inaleta ripoti duniani. Ripoti ya nini? Kuhusu habari za kilimo, agriculture. Itakuwa inaleta habari za hewa, itakuwa inaleta habari za misitu. Kwa hiyo ni satelaiti kwa ajili ya uchumi wa nchi.
Muhammad wa ali Muhammad salawat. Salatu moja kwa ajili ya Imam Khamenei inshallah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Lakini mwisho na kubwa zaidi, something very very urgent and very very important. Satelaiti ile imetengenezwa na akina nani? Imetengenezwa ni vijana wa Kishia wanaoamini kwamba maimamu ni 12 baada ya Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad. Labbaik ya Imam, labbaik ya Imam, labbaik ya Imam, labbaik ya Imam.
Lakini si hivyo tu, kubwa zaidi ya hivyo, kombora ambalo limerusha satelaiti ile, kombora hile limetengenezwa na nani? Kombora hilo limetengenezwa ni vijana wa Kiislamu, wafuasi wa madhhab ya Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim. Kwa hivyo hii niseme ni fahari kwa Waislamu na niseme vile vile ni fahari kwa vijana wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran chini ya uongozi wa kiongozi wa Waislamu duniani na marja na naibu al-Imamu al-Hujja al-Imamu al-Khamenei hafidhahullah. Kwa hivyo tunafikia mwisho kusema kwamba katika darsa yetu hii, katika masala yetu ya 10 katika tafsiri ya Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tunatoka na natija kwamba ili umshukuru Mwenyezi Mungu kiuhakika lazima umsome na umtambue, na hakuna kumtambua Mungu vizuri kama kumtambua kulingana na mazingira na hali halisi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya Allah ya Maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'as salawat.